Leo tunakufahamisha juu ya kituo cha kuzalisha umeme kwa kutumia gesi asilia cha Kinyerezi, yaani Kinyerezi Complex, kinachopatikana hapa jijini Dar es Salaam. Kituo hiki kinajumuisha vituo viwili vyenye uwezo wa kuzalisha jumla ya megawati za umeme 575, ambapo Kinyerezi 1 inazalisha jumla ya megawati 335 na Kinyerezi 2 jumla ya megawati 240. Ujenzi wa vituo hivi viwili ulifanyika kwa awamu tatu, ambapo Kinyerezi 1 ilimalizika mnamo mwezi Machi mwaka 2016 na Kinyerezi 2 ilimalizika mwezi Aprili mwaka 2019, lakini ujenzi wa Kinyerezi 1 Extension bado unaendelea. Mradi huu wa Kinyerezi 1 Extension umefikia asilimia 98.41 katika upande wa kituo cha kuzalisha umeme, lakini katika upande wa miundombinu ya kusafirisha umeme umefikia asilimia 71. Mradi huu unategemewa kukamilika ifikapo mwezi Novemba mwaka 2025. Vituo vya Kinyerezi 1 na Kinyerezi 2 vimechangia kwa kiasi kikubwa kuongezeka kwa umeme kwenye gridi yetu ya taifa na kuimarisha hali ya upatikanaji wa umeme nchini, hususan katika jiji la Dar es Salaam. Tunafahamu ya kwamba jiji la Dar es Salaam ni kitovu cha shughuli za kiuchumi hapa nchini Tanzania na pia ni moja ya jiji ambalo lachangia kwa kiasi kikubwa katika pato la taifa. Sasa uwepo wa vituo hivi viwili unapelekea kuimarika kwa hali ya upatikanaji wa umeme na kuchochea shughuli za kiuchumi ikiwemo viwanda na biashara. Tunafahamu ya kwamba mahitaji ya umeme yanaongezeka kila kukicha. Sasa kutokana na hilo, serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imekusudia kutekeleza miradi mbalimbali ya kuzalisha umeme ikiwemo mradi wa Kinyerezi 3. Mradi huu utakuwa na uwezo wa kuzalisha jumla megawati 1000, lakini mpango wa awali ulikuwa tofauti kidogo. Mradi huu ungezalisha jumla megawati 600 pekee. Uwepo wa mradi huu utasaidia kukuza uwezo wa uzalishaji kwa ajili ya kukuza uwezo wa mahitaji ya ndani, yaani domestic use. Mradi huu unategemewa kugharimu zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 1.1. Uwepo wa mradi huu na miradi mingine mingi ya vyanzo vingine inayotekelezwa na TANESCO, Tanzania itaendelea kuwa na umeme wa kutosha na wa uhakika wenye kukidhi mahitaji ya nchi. Tukutane katika video zinazofuata. Endelea kubaki nasi.
TANESCO tunayaangaza maisha yako.